Awi, mimi sipendi utoro, sawa eh? Hilo mnalijua, si ndio? Wanafunzi eh? Wanafunzi eh? Bonifasi Simbakalia yuko wapi? Asimame nione Bonifasi, nijiridhishe. Haya, nimekuona. Wanafunzi eh? Wanafunzi eh? Christian Loga yuko wapi? Loga ameendelea kwa mtoro. Mfikisheni salamu, mwambieni polisi kata amekuja kuita majina, sawa? Wanafunzi eh? Wanafunzi eh? Pasensi yuko wapi? Pasensi yuko wapi? Ah, nimekuona, nimekuona. Hongera sana.
Kupitia polisi kata wanafunzi hao wote wamerudi shuleni na leo wako vizuri. Hem, tuwapigie makofi jamani. Haya. Haya, mmoja mmoja aongee kwa niaba ya hawa, aongee amshukuru polisi kata, anaonaje sasa hivi kurudi shuleni. Ongea sasa. Eh? Sikilizeni. Awi. Haya, tumsikilize.
Naitwa Ashili Ashili Kionjo kutoka mtaa kwa Liara. Nilikuwa mtoro sana, niliwasumbua walimu mpaka nilipitiliza nidhamu mbovu. Kwa saa hizi.
Kwa majina naitwa Nikolaus Fernand Bagigwa, nasoma darasa la tano katika shule ya msingi Kigamboni. Tumefundishwa elimu na ofisi kata yetu na ofisi ya kata kama tuache utoro na tuwe tusio watoro na tuwe tunafanya vizuri katika masomo yetu, tuwe tunasoma tukilingana, mwalimu akija kutufundisha tuwe tunafanya vizuri, tuwe tunamsikiliza na tusiwe tunapiga piga kelele.
Wewe unatakiwa usome. Lift hizi usikatae. Lift zina gharama. Si kila anayekupatia lift ni mtu mzuri, si ndio? Lakini sambamba na hilo niwaombe wale watoto wa kike wale ambao mnaishi na babu zenu. Mababu wana tabia, wengine babu wengine hawana tabia nzuri. Kuna mababu wakiwa na binti wa kike, mjukuu wangu njoo, njoo, anakushika, si ndio? Umekuwa mjukuu wangu, umekuwa, na wewe unacheka, usicheke, sawa eh? Usicheke, mkemee babu, mwambie babu, hiyo tabia sio nzuri. Kwa nini unishike sehemu ya maungo yangu? Sawa? Unapaswa utoe nini? Taarifa. Usifarie kitu ambacho mtu anakufanyia, sawa? Na si hivyo tu, si hivyo tu. Kama kuna rafiki yako mwingine ambaye amefungiwa ndani, anafanyiwa vitendo vya ukatili, uje utoe taarifa polisi au kwa mwalimu. Tumeelewana? Piga makofi. Ndio basi, ndio basi tena. Ndio basi, ndio basi tena. Kwenda kwenda kwenye vigodoro, ndio basi tena. Kwenda kwenda kwenye vigodoro, ndio basi tena. Kutoroka toroka shuleni, ndio basi tena. Kuomba omba na lifti, kwenda kwenye mabanda ya TV, kukaa kimya kwa ukatili, kwenda kwenda kwenye visingeli. Wewe ndio basi, ndio basi. Wewe ndio